Umeitwa BT wewe? Eh? BT ndio wanaitwa wakubwa ambao wana mbavu nene.
Pia Shilole kuja kufanya reception yake hapo Kibo Complex, kwa sababu hajafanya reception yake ya harusi yake yeye na mume wake. Labda ungemshauri kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ni mtu wake wa karibu.
Yes, that is the moja kati ya good idea. Ndio maana nakupenda sana Roger Wakali Mastori. Mawazo kama hayo nadhani Shilole hilo haliepukiki. Ameshanitumikisha sana, ni muda na yeye akuja kunitumikia. Au sawa? Kwa hiyo nieleze wazi, tunatoa ofa kwa Shilole kwa ajili ya kuja kufanya ile siku yake, ile sherehe yake ya kufunga ndoa katika eneo letu, kwa sababu tuna makumbi mengi. Tuna ukumbi kwa ajili ya club, lakini tuna ukumbi kwa ajili ya watu kuweza kukaa na kunywa na kuenjoy. Umeona vizuri. Kwa hiyo hiyo nafasi tunampa Shilole na nitamng'ang'ania kama ruba. Swali lingine, kata vilikuwepo, lakini tunataka tuvipangie tarehe ambayo yani siku ambayo nyingine ambayo itakuwa, lakini vilikuwepo vinaendelea kama kawaida. Lakini this time tunataka weekend ishambuliwe zaidi na wasanii wakubwa pamoja na bendi. Bendi kubwa. Tukizungumzia bendi tunazungumzia bendi ambazo ni kubwa, sio bendi za mtaani, bendi kubwa. Kwa mfano ndio maana nimetaja Matonga Pepeta, Makina Nyoshe, Sadat, wote watapata riski kupitia Club 71. Tunahitaji bendi kubwa kwa sababu tunahitaji kuona burudani kubwa zinaingia hapa. Lakini kibao kata pia kuna watu wanakipenda, kwa tutakitafutia siku katikati ya wiki. Kwa mfano kama unaona sehemu zingine wanafanya Jumatano, sio tukafanya hata Alhamisi au Jumatano hiyo hiyo kwa lengo la kusupport. Hatuwezi kuwanyima riski wote. Hata siku ya Jumapili tunataka tuiangalie, ndio tunasema kuna ladies free, kuna vitu kama hivyo kwa ajili ya wanawake wote kuweza kuingia. Singeli watapata sehemu, hakuna kitakachokiacha. Yaani itakuwa ni bandika bandua, bandika bandua, kuhakikisha kila mtu anapata riski kupitia Club 71. That is.
Umezungumzia kuhusiana na wasanii. Je, hawa wasanii chipukizi wanaweza kupata fursa yoyote na wao?
Na fursa pekee anaweza kuipata msanii chipukizi ni kumsindikiza msanii mkubwa. Yes, kwa sababu sisi tunatoa burudani. Tunatoa burudani na kuna watu wanakuja kulipa fedha zao kwa ajili ya vitu ambavyo ni serious, au sio bwana? So tunaamini wasanii wachanga ni jukumu letu si kuwasaidia kuwanyanyua, lakini njia pekee ya kumnyanyua ya kwanza msanii mkubwa ni pale ambapo kabla haja perform Rayvanny, msanii mdogo anakuja kwanza ana perform. Kwa wale watu walikuja kumshuhudia Rayvanny watamuona na yeye kipaji chake, ndivyo anavyokuwa. Lakini huwezi kusema eti tumemwandalia msanii mdogo show hii, haiwezekani. Hii ni vitu serious sana, watu wamelipa mamilioni ya fedha kwa ajili ya kuhakikisha tuna watu wa Tegeta na maeneo ya karibu wanapata burudani. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hatutowaacha wasanii wachanga, lakini wajue kabisa kazi yao wao wanabidi either wawe machawa wasanii wakubwa au wawasindikize watangulie mbele, vierere. Tunasemaga vierere. Yeah.
Mimi swali langu lipo kwenye uongozi. Natamani kufahamu kwa nini Baba Levo, kuna wasanii wengi sana ambao wanafanya vizuri, pia na Baba Levo ni mmoja wapo. Natamani kufahamu kwa nini Baba Levo na si
Nashukuru. Umesema mwenyewe kwamba Baba Levo anafanya vizuri.
Imeisha hiyo.
Okay, Baba Levo.
Mnakuwaga ni utata kutafuta kwa nini wewe kwa kifu.
Vido na swali kule Vido.
Vile unasemaje?
Okay, wengine pengine labda tunapenda kuona mastaa kama kutokea Bongo Movie, kama wakina Kajala, wengine wengi wakina Paula, wakina Wema Sepetu.
Yeah. Yes.
Labda tuambie Baba Levo, tukija Club 71 kutakuwa kuna appearance za mastaa kama hao?
Lazima, lazima hakuna tutakachokiacha. Nimezungumza wazi kwamba mambo mengi yalikuwa yanafanyikia ukanda wa kule, tunataka tuyahamishie huku. Mtu anataka kukutana na star, mastar mbalimbali, lazima tu tunawapa mwaliko. Ndio maana nimesema mpaka nimewaelezea wazi kwamba kutakuwa na hata na kadi kwa ajili ya hao mastar kuweza kuja, hata kama sio siku ya show, sio siku ya nini, ana uwezo wa kuja tu club kuja kula bata na wenzake, lakini atapewa. Sisi kwenye club yetu kuna sehemu ni VIP kabisa, alafu iko gorofani, yani sio ile VIP mtu akichungulia kule kioo anamuona Diamond yule, hamna. Ni VIP iko gorofani, huwezi kumuona mpaka ajitokeze yeye mwenyewe asimame kwenye hiyo sehemu ambayo inaweza kuonekana. So mastaa wapo, tumewatengea sehemu yao ambayo ni VIP kwa ajili ya wao kuja kukaa, kula bata, kufanya mambo yao, kufanya party zao, kufanya kila kitu chao ipo. Na nimesema sitoacha kumpa riski mtu yoyote ambaye ni maarufu, mtu yoyote ambaye ni celebrity. Kwa hiyo nitakachokifanya ni kuwaalika Na yoyote ambaye ana chochote, ana birthday, ana nini, superstar amejifungua mtoto, anataka kufanya sherehe ya mtoto wake na kila kitu, nafasi ipo Club 71 kwa ajili ya kufanya hivyo vitu vyote, kuungana na mashabiki wake waweze kumshangilia mtoto wao mpya. Kwa mfano nimeona ndugu yangu Whozu amepata mtoto mpya na Tunda. Tumsubirie mtoto asije akamleta klabu mtoto ana miezi miwili. Ukija huku mtoto unamwacha nyumbani, unashangilia mwenyewe, unaenda kumnyonyesha kwenye gari.
Baba Levo, mimi nafahamu uko kwenye ile Shishi Gang.
Yeah. Yeah.
Sasa sijajua kama umejitoa na tunajua Shilole ana place nzuri ambayo inaweza ikafanya hizo shughuli zote ambazo unaelezea.
Yeah.
Kwa maana hiyo kwamba unawahamisha watu kutoka kule kwa Shilole, ama wewe na Shilole tayari mkataba umeisha, sasa hivi ni na Club 71.
Ni kweli unawahamisha watu kutoka Shishi Food waje huku kwa sababu moja, nitakwambia wazi. System jinsi ilivyo ni kwamba mimi na Shilole kuna muda huwa tunahama tunaenda kula sehemu nyingine. Mnaelewa vizuri? Na tuna vyakula vipo, tunaviacha Shishi Food, tunaenda kula kwenye mahoteli mengine. That is ni system yetu. Shilole ni dada yangu, mimi na Shilole hatuwezi kugombana. Tushajaribu kugombana hata si wenyewe, tukanuniana, mwisho wa siku tukaona, unaona message, mtu anatuma message kanukta tu ke, nikaona Shilole ajipendekeza huyu. Huku ni kujipendekeza. Na mimi namjibu kanukta kanini sasa? Ah bwana, kamejituma. Kwa hiyo ni mfumo. Kwa hiyo hatuna uwezo wa kugombana, hamna mtu ataweza kutugombanisha mimi na Shilole. Ni familia na uhakika 100% yeye akisikia mimi nimesaini deal kama hivi, nimesaini ubalozi kama hivi, anashangilia. Ni the way ni sasa na Diamond Platnumz. Amesikia nimesaini ubalozi, tumeomba tuweze kuingia kwenye mgahawa Club 71, amepunguza hata bei ya matangazo ili mradi tu kuweza kusupport kile ambacho mimi nakifanya. Umeelewa vizuri? Hasa angekuwa ni mtu mwingine angeweza kukasirika, Baba Levo huyu mbona anapata madili mengi, sasa atakuwa hafanyi tena kazi Wasafi, kwa sababu ukiangalia huku ukilipo kulipo unajikuta unakusanya 20 21 sasa
Baba Levo, miongoni mwa changamoto katika klabu kubwa sana ni ulinzi kukosekana katika klabu mbalimbali.
Yeah.
Je, nyinyi kama Club 71 mmejipanga kuhakikisha kwamba watu ambao wanafika eneo hilo mali zao pia zinakuwa salama, lakini pia wenyewe wanakuwa salama katika muda wote watakapokuwa wanahudhuria katika eneo la Club 71?
Yes, moja kati ya vitu ambavyo viko wazi kabisa. Kwanza Club 71 tuna parking kubwa nadhani kuliko club yoyote. Tuna sehemu kubwa kwa ajili ya watu kuweza kupaki magari. Lakini pia kuna ulinzi pamoja na kwamba tunasema mtu pia asije akatengeneza mazingira kuonekana kama hapana. Lakini walinzi wapo kwa ajili ya kuangalia vitu ambavyo vimepakiwa nje, vyombo, kwa ajili ya kamera zipo kwa ajili ya kuangalia wale wezi ambao tukikung'amua tunakuzoom, tukisha kuzoom tunakutafuta sana. Mwanadamu tukikukamata, mwanasheria yupo, tunahakikisha mpaka unafunguliwa mlango wa jela unaingia, ndio na sisi tunakuacha. Umeona bana? Kwa ni system. Lakini pia ndani ya club ameelezea manager, tuna mabinti wazuri sana kwa ajili ya kuhudumia. Uzuri wa club huhudumiwa na binti mzuri. Sasa ndio binti sura ameikunja, hapana. Tumewatrain vizuri, wanajua how to treat, namna kumtreat mteja na kila kitu. Mambo ya kutongozana kila kitu kwenda ni nyewe wenyewe, yeye hatuwezi kuingilia, lakini system yetu sisi ni kuhakikisha na kuhudumia kama mteja. Haya mambo mengine mtayafanya nje ya club na sehemu zingine ambazo mtaweza kuyafanya. That is.
Nimesikia umemtaja Diamond sana, nafahamu ni bosi wako, sijajua kama watakuwa wameuliza hili, lakini wakati amekosa tuzo ni mmoja wa watu waliosikitika sana, hadi ikapelekea manong'ono ya watu wanasema kwani Baba Levo naye si msanii, kwamba yeye hana plani za BET ama vipi?
Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Yaani unamuonea huruma zaidi Diamond na muziki wake kuliko wewe maisha yako.
Mtu kama Diamond ameshatuzidi mbali. Kujifanya timu ndio nipambane na Diamond. Yaani mmemshindwa nyie, mnisukumizie mimi. Diamond mmemshindwa nyie, mnishindikizie mimi, eti mimi ndio nipambane naye. Mimi nakubaliana na kile ambacho anakifanya Diamond Platnumz. Uwezo alionao, namna uwekezaji alionao, namna anavyojituma, namna ambavyo ana work hard kuhakikisha anaiendeleza sanaa yake. Amepata bahati, ameenda BET, tumemuombea na asitokee mtu yoyote akadanganya eti yeye ndo amesababisha Diamond akose tuzo. Hapana. Au bwana, zipo sababu nyingi ambazo zinapelekea Diamond amekosa tuzo, ikiwemo tuzo ya Grammy ambayo alichukua Burna Boy. Ile tuzo ni kubwa kuliko BET. Kwa hiyo inawezekana BET wameona mambo ya aibu tu kuona huyu kachukua tuzo kubwa kule, tusipompa mtu huku itaonekana kama vile tumembania. Lakini kiuhalisia Burna Boy alizidiwa kila kitu na Diamond Platnumz.
Kila kitu kuanzia kura, comment, like, misonyo, hata kutukanwa alizidiwa. Kila kitu alizidiwa na Diamond Platnumz. Lakini kilichokuja kutokea ni kwamba BET waliamua wenyewe kujichekecha tu kuona namna kuweza kusupport, lakini sisi hatujafa moyo. Diamond yuko Marekani, tulimwambia Diamond, au sio bwana? Nilisema chawa, sifa ya chawa mojawapo sio kumshauri bosi, ni kufuata kile bosi ambacho anakifanya. Lakini hapa nilivunja miko ya uchawa. Nikamwambia Diamond Platnumz, albamu yako inapaswa iwe na Wamarekani wengi. Huwezi kufanya albamu eti imemshirikisha Davido, si nani nani wa Nigeria, hata Dayna Nyange anao. Kwa hiyo you need to change. Also, you need to change. Lazima tufanye ushambuliaji mkubwa, au sio bwana? So Diamond yuko Marekani na atakaa Marekani kwa muda wa kutosha zaidi ya siku 30 au 20 kwa ajili ya kuhakikisha anamalizana na Wamarekani wote. Kwa hiyo mle ndani kwenye albamu ya Diamond tutegemee Wamarekani wengi sana wako ndani ya album yake. Lakini pia gari yake Rolls Royce au sio bwana, ya blue, nadhani mmeiona, tunaanza kuitizi. Ipo. Sasa Diamond sasa hivi anakuwa anafanya kila mnachokisema. Oh, hiyo Cadillac umeinunua si kwa nani? Tunataka 0 kilomita, mnaletewa 0 kilomita. Ba. Sasa umeleta 0 kilomita. Sasa hapa mbona Marekani zipo nyingi sio nini? Wewe ulisema ndoto yako ni Rolls Royce. Rolls Royce ba. Mnataka nini? Tunaweza tukashusha hata mbingu, tukaishusha hapa kidogo. The way mnavyotaka. Also bana. All in all, welcome Club 71, welcome Castle Lounge. Tuko tayari kwa ajili ya kuwahudumia. All in all, asanteni sana ndugu zangu, nashukuru.
Swala la mwisho, unachukuliaje Mwijaku baada ya kupost ile clip akishangilia kwamba Diamond amekosa tuzo? Alikuwa anasema amkeni amkeni, I think uliona ile clip.
Mwijaku ni mtafuta riziki, na ukiangalia Mwijaku hapa katikati alipataga ajali na ajali ilishambulia eneo la kichwa. Sasa unajua nyoka akipigwa kichwani. Also, all in all tunashukuru sana ndugu zanguni. Tunaomba matilio yetu yapande haraka iwezekanavyo. Mungu huwa anafungua riziki kwa yule ambaye anamtumikia. Kama unatumikia mashetani, au sababu utabidi riziki zako katafute kwa mashetani huko huko, lakini Mwenyezi Mungu huwasaidia wale ambao wanamtumikia. Na nimekuwa nikimwomba Mwenyezi Mungu sana nisaidie kutokana na situation ya maisha yangu, mihangaiko ambayo nimepitia mbalimbali, na nimekuwa nikiona matokeo yake. Na mimi nilimwahidi Mwenyezi Mungu tangu nikiwa niko gerezani, nikasema Mwenyezi Mungu, namna siku ambayo nitatoka gerezani na ndio itakuwa siku ya kwanza kufunguka upya, kuweza kuwa tunasema ni kuwa ambasada wako, kuwa balozi wako wa kuyasema yale makuu ambayo unayatenda wewe pamoja na malaika wako dhidi yangu. Na nilifanikiwa nikaachiwa gerezani na jaji akaniruhusu niweze kurudi uraiani. Na haya ndio yanayotokea. Niliwaambieni mtawasumbueni sana, au sio bwana, mara kwa mara kuja kushuhudia matokeo ya Mwenyezi Mungu juu yangu. Moja kati ya vitu ambavyo niwashukuru sana kampuni yangu ambayo tunasema maana mimi nawakilisha Club 71 na Castle Lounge, lakini ukiangalia kampuni yetu ina bidhaa nyingi sana hapa nyuma yetu, au sio bwana? Lakini mimi nimepewa uambasada wa Club 71 na Castle Lounge. Lengo ni moja. Lengo ni kuja kuyaonyesha yale mazuri yaliyomo ndani ya Club 71 na ndani ya Castle Lounge. Kuna maboresho makubwa sana yamefanyika katika klabu hii pamoja na hiyo lounge, lakini ni nani ya kuyasemea? Ni nani ya kuja kuyaonyesha? Ni jinsi gani watu wanajua? Kwa sababu kiuhalisia kabisa inawezekana hata akawa amekuja mgeni mkubwa sana airport, lakini kama hamjatangaziwa hamna watu wataenda kumpokea. Lakini kama mkitangaziwa, mtaweza kujua kama fulani anakuja na mtaenda kuweza kwenda kumpokea. So kwa machache niongee wazi kabisa, Club 71 tumejipanga na tunataka kuhakikisha tunaweka burudani kwa ukanda huu. Sisi tunaita ukanda wa kaskazini, ukanda wa nini huku? Ukanda huu wa kuanzia ukanda huu wa Tegeta, Mbezi, Tegeta, Boko, Bunju, wapi? Kwa sababu tumekuwa tumeona watu wengi wakiwa wanatoka Bunju wanaenda mjini kwa ajili ya kutafuta sehemu ya burudani, kula bata na vitu kama hivyo. Sasa tunataka tulihamishe bata lote hapa. Mnaelewa vizuri. Tutakuwa na ratiba nzuri sana ya kwa ajili ya burudani kwa watu wa maeneo haya niliyoyataja. Tukianzia kwenye lounge yetu kuanzia Jumatatu sawa mpaka Ijumaa.
Tutakuwa tunafungua kuanzia saa 5 asubuhi au sio bwana, na mpaka saa 8 za usiku. Na hapo katika lounge utapata kila kitu unachokitaka ikiwemo na live band ambao tunao bendi yetu hapa hapa ya sisi kama Club 71 na Kesto Lounge. Umeelewa vizuri? Lakini kila weekend tunataka tuhakikishe tunatoa nafasi kwa wanamuziki wa nchi yetu, wanamuziki wa Tanzania kwa ajili ya kuja kutoa burudani hapa katika Club 71. Lakini tunataka kila mwisho wa mwezi tuzikusanye birthday zote. Kwa mfano kama mwezi wa 8 huu umeanza, watu walioanza kuzaliwa kuanzia leo tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4, mwisho wa mwezi, weekend ya mwisho wa mwezi, birthday zote tunazikusanya kwa pamoja na watu wanakuja kusherehekea, tunasema all birthday ndani ya Club 71. Na sisi kama Club 71 tutakachokifanya, tutatengeneza keki kubwa hata kama itakuwa na kilo 70, lakini mradi klabu yote wale na watu wote waliozaliwa mwezi huo mwezi huo husika waweze kuweza kugawana hicho kipande cha keki. Lakini kitu kingine ambacho tutakifanya ndani ya Club 71 ni pamoja na kuwapa heshima wanamuziki wa nchi hii ya Tanzania. Tumekuwa tunaona wanamuziki wakienda kwenye club nyingi wanapata shida kuingia na nini, wanadhalilika mlangoni. Lakini Club 71 tutatengeneza member card kwa ajili ya ma superstar, aidha wanamuziki, bongo movie, tunasema celebrities.
Yeah, celebrities.
Umeona bana, ambao wote ambao wako kwenye nchi yetu kuweza kuwapa nafasi ya kuweza kuingia na member card yake ambayo itamfanya aingie yeye na mpenzi wake pamoja na chawa au bodyguard ambaye atakuwa naye. Umeelewa vizuri? Kwa sababu nadhani inaeleweka. Kwa hiyo tunatengeneza mazingira mazuri ya watu, wasanii wakubwa au celebrities, wanaitwa celebrities, yes.
Celebrities.
Kuweza kuja kuenjoy nao. Kiingereza nao ni kigumu sana. Kuweza kuja kula bata na marafiki zao na ndugu zao hapa. Lakini kingine nimezungumzia kuhusiana na all birthday, lakini pia kutakuwa na birthday zile moja moja. Kwa mfano wewe unajua unazaliwa wiki hii, kama utakuja kwenye page yetu ambayo tutaitangaza hapa, page yetu ya Instagram, uka DM ukatuambia, au ukaja kwangu ukani DM ukaniambia bana Baba Levo, mimi birthday yangu ni wiki hii, sawa, sisi tutakuandalia sehemu ambapo utaweza kuja kufanya party yako ya birthday ndani ya club wakati sound inaendelea na wewe unafanya birthday yako. Lengo ni kuwafanya watu waweze kuenjoy, watu wote wa ukanda huu wa Tegeta, lakini Bunju, Boko pamoja na maeneo mengine yote mpaka Sinza na hata wa Masaki waweze kupata nafasi nyingine ya kuja kuona mambo tofauti. Maana kila siku umezoea tu kwenda sehemu moja hiyo, sehemu moja hiyo, sehemu moja, mpaka wanakukalili mashati yako yote. Maana bana kwamba umerudia shati. Lakini sasa ni muda pekee wa kuweza kubadilisha upepo. Lakini kitu kingine, tunaendana na kasi ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Juzi tumeona waziri ametangaza, Waziri Jafo, kwamba sehemu zote ambazo za wazi ambazo zinapiga miziki wanapaswa wapunguze sauti, lakini wafuate sheria ambayo saa 6 ni mwisho. Sisi sehemu yetu hii ni sehemu ambayo iko ni 24, yes, 24/7 club. Kwa tunajua watu wasiwe wakapata muhaho baada ya kuona pamefungwa sehemu zao wakaanza kuhangaika sehemu ya kwenda. Hapana. Mkimaliza sehemu zingine, kama mmemaliza mnaweza kuja huku, lakini mnaweza mkaanzia hapa hapa kwetu, kwa sababu tunao lounge ambayo haifungwi mpaka saa 8 za usiku, na ukifungwa saa 8 za usiku mlango wa klabu uko wazi, unaweza kuingia klabu kwa ajili ya kuenjoy. Na tunajua serikali ikishasema inamaanisha, na hatutegemei kuona kama vitafungwa vile viflame flame tu vidogo vidogo ambavyo viko mitaani. Tunaamini kabisa hata zile baa kubwa ambazo zinaaminika maeneo haya ya Mbezi ya wapi, kwa sababu hazipo katika mfumo wa kisheria wa kupiga 24 au mpaka saa 8 za usiku mpaka saa 10, tunaamini zitakuwa zinafungwa. Kwa hiyo kwa nini upate heka ukae sehemu ujue kabisa patafungwa muda wowote uanze kupata muhao? Njoo Club 71, tunayo Kesto Lounge ambayo yenyewe inafunguliwa saa 5 na mpaka saa 8 za usiku mlango wa club unakuwa uko wazi, unaweza kuingia club. That is. So tumejipanga sana, na pia kutakuwa na bendi kila mwisho wa mwezi au katikati ya mwezi. Tutaangalia namna bora ya kuweza kufanya, kwa sababu lengo ni kuwapa riski wanamuziki wenzangu, riski wa watu wa bendi. Kuna bendi nyingi sana. Nilikuwa juzi na mama yangu Asha Baraka Sabasaba, Twanga Pepeta wapo, Christian Bella yupo, mabendi yako mengi sana ambayo yana nguvu kwa ajili ya watu wa Tegeta na maeneo haya. Wamekuwa wanahangaika wakitaka bendi aende Magomeni, aende Kinondoni, aende wapi. Sasa tunataka tusogeze hapa ili waweze kupata burudani kwa eneo hili. Kwa hiyo na kuhakikishia mkurugenzi wangu, hii timu unayoiona hapa ni timu ambayo nimefanya nayo kazi kwa muda wote. Nimefanya nayo kazi kubwa sana na muda wote wamekuwa wakini brand.
Ndio wanasababisha mpaka anaweza kupata hizi riski zote. Nimekuwa nashangaa sana kuona baadhi ya watu wakishambulia waandishi wa habari, wakiwatukana, wakiwasema. Hasa nimemwona Mwijaku anatukana mwandishi wa habari. I don't like that situation. Sijapenda kwa sababu hawa waandishi wa habari ndio wamempromote Mwijaku mpaka naye ameweza kupata ututudita kupata milioni 1.5, 850,000, 700,000. Sasa unaanza kuwatukana tena, komesha yake ni moja, achaneni naye. Akiwaita msiende. That enough. Mwingine nimeona ni Haji Manara. Haji Manara juzi amekuwa anafokea waandishi wa habari, anawatukana waandishi wa habari. Sasa kama unawafokea waandishi wa habari ambao wao wamekubrand, kumbuka kuna watu wenye muonekano ule wa Manara wako wengi sana, hata Wasafi tunaye mmoja anaitwa Zungu, au sio bwana? Lakini yeye amepata bahati, amekuwa promoted kutokana na waandishi wa habari kumuhoji na vitu kama hivyo. So unapowashambulia, au sio bwana, kwa sababu ya uoga kujua kama unaenda kufa tarehe 3 kesho siku ya Jumamosi unaenda kufa goli 3-0 dhidi ya Yanga, unakuwa ni muhaho wako mwenyewe binafsi. So mwisho wa siku ni kwamba unaishambulia tasnia nzima ya waandishi wa habari, na ninawaambieni komesha ya mtu yeyote anayewatukana, anayewashambulia, komesha yake ni moja, akiwaita msiende, kwa sababu inaonekana kama hawa nao hata nikiwatukana kesho watakuja tu, au sio bwana? So lazima muwe na msimamo mmoja. Mtu anayewatukana, anayewashambulia, kwa sababu nyie kazi yenu ni kutangaza biashara zake, kutangaza brand yake, msiende. Mnaenda kufanya nini? Njooni kwangu kama hivi, mnakaa tunaongea Club 71, njooni kule, waandishi wa habari nitawapeni wote kadi, unakuja humu una enjoy. Au sio bwana? Wote je, nitumieni majina yenu, nileteni bana, mimi sijui Bongo TV, sijui Bona TV, Wasafi, sijui nani, wote nitawapeni kadi ili ukija kwenye klabu yetu, kwa sababu tunaamini unapokuja utakachokiona unaenda kukitangaza, na sisi ndani tumejipanga kihuduma, au sio bana? Mnakuja mna enjoy, achaneni nao, njooni kwangu, waandishi wa habari wote njooni kwangu, achaneni na hao machao wengine ambao wameshindwa kuwa wastaarabu, mnawasaidia wapate riziki, hawaelewi. Nadhani mnaelewa ninachokimaanisha jamani. Yes. So hii naongea niko very serious kwa sababu I know kwamba kuna watu wanajua Baba Levo anatania. Sipendi kuona mwandishi wa habari anatukana. Sisi huwa tunahojiana na kila kitu. Sometimes unaweza kumtania mwandishi wa habari is not big deal. Tole kelele, anangwa mkubwa ile. Lakini ukiona mtu anamtukana mwandishi wa habari serious, mara tatoa siri zako, siri zako ninazo humu. Hiyo sasa unakuwa unashambulia tasnia, na sisi hatutakubali. Sisi wenyewe tuko tunasomea uandishi wa habari ili tuwe na vyeti. Kwa hatutakubali kuona tasnia inachezewa. That is. Nadhani tumeelewana vizuri. Nimekumbushwa hapa na mkurugenzi. Kesho kuna game ya Simba na Yanga, lakini sio kuanzia leo, kesho, kesho kutwa Euro inaendelea. Club 71 pale Castle Lounge tunaonesha mpira. Na niwaambie wazi, yoyote ambaye anaamini kesho kama Simba anashinda, mimi nitakuwepo, niko hapa Castle Lounge. Sababu alete hizo hela tubeti. Simba anakufa. Umeona bana, Simba anakufa kama alivyokuja. Mimi nitakuwa niko hapa na mpira tunaonesha kuanzia hiyo mida ya saa 5 kama kuna game za marudio na kila kitu mpaka saa 8 za usiku. Na kumbuka Castle Lounge kuingia ni bure. Umeona bana, ni bure, unakuja tu na shuhudia live band, unakunywa vitu vyako, unakula vitu vyako, na tunaongea na mkurugenzi namna ya kuweza kufanya vinywaji vya Club 71 pamoja na Castle Lounge kuwa na bei kama ya Uswahilini. Yaani ukiagiza kwa Mangi pale bei ya bia kwa Mangi, ukija na humu ukutane nayo hiyo hiyo. Tunajaribu kujadiliana kuona namna ya kuweza kufanya iwe bora. Japokuwa kuna wengine wanasema unajua ukishusha sana watakuja mpaka watu ambao sio class ya Club 71. Sisi tunaamini mtu yeyote ni class yetu, ili mradi awe msafi, awe na muonekano mzuri. Hatuwezi kuruhusu mwehu aingie kwenye club yetu. Au sio bwana? Lakini akiwa msafi, ana muonekano mzuri, anapendeza, tunaruhusiwa. Lakini pia tutakuwa na siku ambazo tutazifanya kwa ajili ya ladies free, kwa ajili ya wakina mama kuweza kuingia kuenjoy, mabinti kuenjoy. Sifa pekee ya binti kuweza kuingia kwenye klabu yetu free ni moja, aje amevaa kiclub, sio amevaa gauni na pepea kama la Wopa, itakuwa ni tutaruhusu hivyo vitu. Nadhani tunaelewana vizuri. Kwa hiyo tutakuwa tuna update. Uzuri ni kwamba Club 71 na Castle Lounge tumesha kuwa connected na Wasafi FM kwa kipindi cha mgahawa. Kwa hiyo update zote za club Tutakuwa tunazipata kwenye kipindi cha mgahawa, umeona, pamoja na interview za wasanii mbalimbali, lakini pia kupitia nyie, hizi mic zote zilizokuja hapa ni watu pekee ambao nawategemea sana kwa ajili ya kuhakikisha mnaifanya kazi yangu inakuwa bora. Nimesaini mkataba wa fedha nyingi kwa ajili ya kuhakikisha tunaiamsha Tegeta, tunaiamsha eneo letu. Na sijamaliza na yes. Lakini pia watu inabidi wajue, maana ukiambia Club 71 iko wapi, iko wapi, iko wapi, iko wapi, iko wapi? Ni hapa mnajua, lakini watu wengine inabidi wajue location ya Club 71 iko Tegeta. Tegeta mwisho, au sio bwana? Tunasema Kibo Complex gorofa ya pili, na kuna lift. Hauwezi sio lazima upande ngazi uone jasho kutoka unaingia club una jasho hata hujaanza kucheza muziki. Unakula lift kamserereko unaingia ndani ya club. Ndio club pekee yenye lift. Niamini kuna club gani nyingine yenye lift? Ipi? Zishafungwa zote. Ni hapa hapa kwetu ambako ni Club 71. So tunaamini 100% watu wakija Tegeta mwisho Kibo Complex, wakaingia kwenye eneo hili gorofa ya pili ndio klabu yetu ipo. Lift yetu nadhani iko kwa nyuma pale.
Yes, iko nyuma.
Iko kwa nyuma. Unazunguka kama unazunguka jengo hivi. Ingieni club, Johnny muenjoy.
Ina Kesto Lounge kwa mbele hapa.
Yes. Yeah. Itakuwa ni rahisi kuweza mtu akishafika hapa ni rahisi kuweza kuelekeza. Ratiba zote kuanzia wiki ijayo ambapo tutakuwa tunafanya uzinduzi, tutawaambia na tutawaalika pia kwenye uzinduzi mje waandishi wa habari muweze kushuhudia mambo mbalimbali ambayo yatafanyika pale, na tutawaambia ni msanii gani ambaye tunaanza naye siku ya uzinduzi ambayo ni wiki ijayo, weekend ijayo. All in all, kwa mimi ni hayo. Kama mkurugenzi kuna kitu nimesahau au meneja, huyu ndio meneja wetu wa Club 71 na Kesto Lounge. Huyu ni mkurugenzi wa fedha ambaye naamini 100% kwamba hela na uhakika 100% hela zenu hata zenu ni hapa kwenye suti. Posho ni mlima. Kuna kitu chochote nimesahau?
Labda kama kuna swali, kama kuna swali labda kwa.
Maswali hawakosi, tungemaliza sisi kwanza au ni hatari hapo vifua vimejaa.